The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema misheni inaendelea. Misheni inaendelea. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa 11, tafasiri ya King James Version. Neno la Mungu linasema, Bwana alitoa neno lake, walilolitangaza neno hilo walikuwa kundi kubwa. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, kwa kuwa na matoleo mengi ya tafasiri za Biblia kwa lugha ya Kiingereza yanayopatikana leo, ni rahisi kwa wengi kuamini kimakosa kwamba Biblia ilitolewa awali katika lugha ya Kiingereza. Hata hivyo, ni watafsiri waliofanya kazi hii muhimu, na Roho Mtakatifu anaendelea kuwaongoza hata leo ili kufanya Biblia na nyenzo nyingine za Kikristo zipatikane kwa watu wengi zaidi katika lugha zao za asili. Fikiria juu ya ukweli wa kwamba maandishi matakatifu ya maandiko yaliandikwa katika Kiebrania, Kigiriki au Kiyunani na Kiaramu, lakini ilihitaji watu binafsi waliojiweka wakfu ambao walimpenda Bwana na kutamani kueneza ujumbe wake kwa ulimwengu mzima ili kufanya upatikane katika lugha mbalimbali kama tulizo nazo leo. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, misheni hii inaendelea kupitia kazi ya wamishonari na wainjilisti wa siku hizi wanaosafiri kwenda nchi za mbali mbali kama vile watafsiri wa awali. Wanakwenda katika maeneo ya mbali na mara nyingi yenye changamoto ili kupata wale ambao bado hawajaisikia Injili na wanawaletea katika lugha wanaoielewa vyema. Bwana Yesu alitangaza, twende ulimwenguni kote na kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Hii inapatikana kwenye Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 19. Alitutuma kuwatafuta waliopotea, kuwasaka katika njia za pembezoni na njia kuu. Wow. Mchungaji anaendelea kusema, agizo hilo liko wazi katika maandiko na linaongoza misheni ya Wakristo leo. Tunaendeleza maoni ambayo alitupa. Maono haya yanahusu kuwafikia kwa bidii wale wanaohitaji kusikia ujumbe wa wokovu, na hii inahusisha kwenda zaidi ya maeneo ya nyanja tuliyoko.
Kuwafikia wazungumzaji wa lugha zote, hivyo kuhakikisha kwamba kila mtu anapata fursa ya kusikia na kuitikia Injili. Kazi bado haijaisha, na maono ya kumfikia kila mtu kwa Injili yanabaki kuwa muhimu kama zamani. Ndiyo maana tunamshukuru Bwana kuwa na wale wanaofanya kazi nasi katika mataifa mbalimbali ili kuwezesha kitabu hiki kupatikana katika lugha zote zinazojulikana na matamshi ya ulimwenguni, na matokeo yake kufikia miisho ya ulimwengu kabla ya kurudi kwa Bwana wao. Mchungaji anahitimisha kwa kusema, Yesu alisema katika Mathayo sura 24 mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa shuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Wewe pia unaweza kuwa sehemu ya nguvu kazi hii ya kimataifa ya wakati wa mwisho kwa kutembelea https://tniglobal.org/about/join us. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninaombea wafasiri, wamishionari na wainjilisti wa ujumbe wa Injili ulimwenguni kote ambao wamejitolea kuieneza hasa katika maeneo yenye upinzani dhidi ya jambo hili, kwamba walindwe na kutengwa dhidi ya watu waovu na wasio na busara, ili waendelee kuwa mashahidi fanisi wa Kristo, wakitangaza neno lako bila kizuizi. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tasoma Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20, Marko 16:15 na Warumi 10:14 hadi 15. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.